Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa hiyo kwanza tumesema ukipata pesa, take 10% of the money you have. Kama shilingi 10,000 toa shilingi 1,000, kama shilingi 100 toa shilingi 100. Take your wallet au bahasha weka pembeni. Ifika 10,000, mama naekea akaunti yangu hii, naenda kuweka UTT AMIS. Sawa eh? Utafungua kufungulia akaunti, unaweka kwenye yako akaunti yako, inakuwa yako inaongezeka kila siku. Mama cheki balance yangu shilingi ngapi? Pia naenda kuwekea. Tumeona jamani? Kwa jifunzeni kuweka nini? Akiba. Hata sisi mimi tunajua sisi mpango wa vijana bado tunabeba chakula. Basi ni swala maisha mazuri sana. Hawapati njaa wakati wa shida kwa sababu wako wachache, wako wadogo wadogo, wanakusanya, wanasaidia, watoto wako barabarani wanabeba kitu, wanabeba chakula, they save for the future. Itokata hamna njaa sababu wanakuwa wako wengi, wanakusanya chakula kingi, wanasave pamoja. Hata sisi tayari tunasema tunaweka uwekezaji wa pamoja, maana sisi sote tunakusanya pesa zetu, tunampa UTT, anakuza kununua bondi, anaikopesha serikali. Sasa serikali inakopa pesa eh? Eh, tunamkopesha afu anatupa faida. Lakini vile vile tunanunua hisa. Unajuaga hisa eh? Kampuni ikiuza hisa zake, mtu ananunua hisa, anakuwa sehemu ya ile kampuni. Tunanunua hisa, tunaweka benki, tutapata faida, tunawapa wawekezaji. Kwa sababu tuko wengi, basi ile pesa tutapata faida kubwa. Tumeona jamani, tunakuwa na nguvu ya kunegotiate. That's what we do. Sawa sawa eh? Kwa from today naamini wote watoto fund, kila mtu ampe fomu hii baba. Sawa, mama mzazi. Mama, please open for me account for UTT AMIS. I will help you save the money. Jinsi gani kumconvince mama yako? Make sure you start saving yourself. Then mama, save this money please. Keep on my account. Mama atakuwekea pesa hiyo sababu anajua una akili. Sawa eh? Unakuwa liquid, yani unakuwa mtu unafa imagine yani like that afu na hela mahela yako yamejaa pale kwa account. It's not funny eh? Eh? You feel proud eh? That you are a child lakini you have a lot of money. You are a kid but you are liquid, you have money. Sawa eh? Kwa from today wafundisheni wenzenu mkienda huko mwambie mama afungulie account UTT AMIS, account ya watoto. Ifika 18 years au 12 years, that money can help you kwenda kusoma kwa sababu unakuwa unaweza kutoa pesa yako kufika 12, nyinyi mshafika 18 eh? Basi umefika 18 years, sawa? Wengi wamefika 12, umefika 18 years, pesa yako inakuwa nyingi, mama inakuwa account yako, unaweza kwenda chuo na hela yako ya kutosha, sababu ile pesa inazaliana, inazaa faida. Kwa leo shilingi 10,000, next year inaongezeka 1%, kwa hiyo inakuwa inaongezeka. Tumeona jamani? So nakupa hizi funds. Sawa eh? Make sure pale unafungua account wapi? UTT. Kwa kuanza kusave first of all, you have to start saving yourself. Prove to a parent that you can save the money wanayowapa. Sawa eh? Ili wapate nguvu ya kufanya nini? Ya kusave. Tumeona watu wazuri? Umenielewa lakini? Kwa hiyo ukipata pesa tunasema save first. Maana kujilipa kwanza, jilipa kwanza maana yake if you get any money, pay first yourself. Maana yake jilipe wewe kwanza. How do you pay yourself? By investing for your tomorrow. Sawa sawa?
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.